Hiyo mashirika 14 ya biashara yalionekana kupata hasara. Nitataja kwa mwaka 2020-2021, kampuni yetu ya ndege ilipata hasara ya shilingi bilioni 36 milioni 182.5, lakini mwaka uliishia Juni 2022, kwa maana mwaka ninaokagua, shirika lilipata hasara ya bilioni 35 milioni 238.36. Shirika la Reli Tanzania lipata hasara wa 2020 2021 lipata hasara ya shilingi bilioni 22 milioni 872. Mwaka ulioishia 2021 2022 ilipata hasara ya shilingi bilioni 31.295. Kampuni ya Mkulazi mwaka wa 2020 2021 ilipata hasara ya bilioni 5 milioni 870.87. Mwaka uliishia mwaka wa fedha wa 2021 2022 ilipata hasara ya bilioni 14 milioni 395. Shirika la Taifa la Maendeleo mwaka wa 2020 2021 ilipata hasara bilioni 26 milioni 364. Mwaka wa 2021 2022 ilipata hasara bilioni 11 milioni 921. Na mashirika mengine nimeorodhesha hapa, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mwenendo wa utendaji wa benki za biashara za serikali. TIB Development Bank ilipata hasara ya shilingi bilioni 131.07 mwaka wa 2022, hasara ambayo kwa kiasi kikubwa ilisababishwa na mikopo chechefu. Kwa upande mwingine, Tanzania Agricultural Development Bank ilipata faida ya shilingi bilioni 15.64 mwaka 2022, ikishuka kutoka shilingi bilioni 16 ya mwaka uliotangulia, kwa maana 2021. Ukaguzi pia uligundua kuwa uwiano wa mikopo chechefu kwa jumla ya mikopo yote ulikuwa kati ya asilimia 5.86 hadi asilimia 20.32, ambao ni zaidi ya kiwango cha asilimia 5 kilichokubaliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, pia nimebaini kuwa baadhi ya mashirika na makampuni yamekuwa yakipata ruzuku za serikali na huku yanaendelea kupata hasara na bila